Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Mansuri Ahmada. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji za abiria mkoa wa Mwanza kwa maana UWB, lakini pia ni makamu mwenyekiti cha Mwapita na chama cha kitaifa ambacho kinaunganisha vyama vyote taifa Tanzania. Kwa kweli kuhusiana na swali lako ndugu mtangazaji, ni kweli kuna athari kidogo ambayo imejitokeza kwa vyombo vinavyopaki eneo la Buzuruga kwa sababu kulikuwa kuna changanyikeni kubwa sana. Ukijumlisha kwamba magari mengi yalikuwa yanatoka kule yote yanakuja mpaka stendi Buzuruga. Kwa hiyo wakishuka wanachukua usafiri eneo la Buzuruga, kwa hiyo walikuwa wanatumia usafiri wa Buzuruga, ila kwa sasa wanaishia Nyamhongolo. Maanake bajaji ambazo zitanufaika, vyombo ambavyo vitanufaika vya usafiri ni ambavyo vitakuwa vinapaki wapi? Nyamhongolo. Kwa hiyo ni athari kidogo kwa upande huo, lakini pia inapokuwa athari kwa upande mmoja inakuwa ni faida kwa upande wa pili. Wale ambao watakuwa wanaegesha bajaji zao eneo la stendi Nyamhongolo watakuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa athari kidogo eneo la Buzuruga kuchangamka na nini, kama unavyoona Buzuruga sasa hivi imepoa tofauti na jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna athari kidogo ilijitokeza katika eneo la Buzuruga. Nashukuru ni kweli kwa sababu sisi ni umoja wa waendesha bajaji za abiria mkoa wa Mwanza, maanake tuna ridhaa pia ya kusimamia waendesha bajaji mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo eneo la Nyamhongolo stendi tunamshukuru kwanza mkurugenzi wa manispaa Ilemela na viongozi wote wanaosimamia wilaya Ilemela. Tumepata egesho pale, kuna sehemu ambako tayari tumetengewa, tutaweka bajaji zetu kwa ajili ya kuwahudumia pia wananchi wa kule ambao watakuwa wanahitaji huduma ya usafiri wa bajaji. Kwa hiyo kuna wengine ambao wataenda kunufaika na ule usafiri kule. Kwa upande wa kodi ya mwananchi kuhusiana labda na wanaopanga vile vyumba na nini, sijafuatilia kikubwa sana, ila kwa upande wetu sisi naona mazingira ni rafiki. Labda kwa wale ambao wanafanya biashara tofauti vya kupanga mule ndani sijajua kuhusiana na mchanganyiko ambao utakuwepo kwa sasa. Lakini naamini wale na penyewe wanaweza wakaangaliwa namna ambavyo wanafanya biashara kwa sababu haijachangamka sana. Lakini kodi ninavyoisikia inaweza ikawa rafiki kidogo. Inaweza ikawa rafiki. Sasa sijui wale sasa wataalamu wa biashara zile, na sipendi sana kuwazungumzia wale, ila mimi kwenye swala la utaalamu wa biashara za usafirishaji ndio nazungumzia zaidi.
Na nini wito wako sasa kwa wananchi kuitumia hiyo fursa iliyoko kule?
Kiukweli kwanza tutambue, unapoona huduma kama ile imetoka Buzuruga imeenda Nyamhongolo, manake unapanuka mji. Umeelewa? Kwa hiyo tunapokuwa unapanua mji lazima wananchi tuitikie kutumia fursa ile ili tuweze kupanua mji wetu wa Mwanza. Jiji la Mwanza linaendelea kuwa kubwa. Stendi kwa kweli ni ya kiwango. Wewe mwenyewe kama umefika pale umeona stendi ni ya kiwango, kwa katika mazingira mazuri, wameipangilia vizuri, kuna parking za bodaboda, parking za bajaji kwa maana ya pikipiki magurudumu mawili na matatu ujue ziko pale, lakini kuna parking za magari makubwa, yani wamepangilia vizuri. Kwa Mwanza kwetu tunashukuru kwenye hilo. Kwa hiyo wananchi wajitokeza haraka sana kuwahi kule kwa ajili ya kutengeneza mazingira kuweza kufanya biashara, wasije baadaye wakalaumu wakakuta watu wengine washawahi kule. Fursa ile ni nzuri sana kwa kweli.
Kwa upande wa serikali ya Rais Samia unaweza kuizungumziaje?
Kwa kweli upande wa serikali ya Rais Samia mimi nampongeza mama. Nampongeza, anajitahidi sana kwa kazi anayoifanya. Kiukweli kama kuna mtu hajaona basi anatakiwa afuatilie ili aweze kuona. Mama anaendeleza pia miradi ile ambayo ilikuwepo, anakiri na kweli na sisi tunaona anaendeleza na anaifanya vizuri, lakini anaongeza vitu vingine. Na kwanza nimshukuru sekta ya upande wa usafirishaji alibadilisha, sio bodaboda, sio bajaji, ni maafisa wasafirishaji. Hiyo itambulike kabisa mpaka sasa, kwa maana kikao tulichokifanya Dodoma pale alitamka rasmi hii sekta hii imebadilishwa na ameiweka kabisa sisi rasmi kwamba maafisa wasafirishaji. Lakini pili, alitupunguzia faini. Faini sisi tunalipa 10,000, zamani tulikuwa tunalipa 30,000. Tunamshukuru sana, lakini kutambua sekta ya usafirishaji kama maafisa wa usafirishaji, shida zetu, changamoto zetu akazisikiliza, akazifanyia kazi. Tunamshukuru sana mama. Kwa kweli tujiandae, kuna jambo moja nafikiri nitakuwa sijafanya vizuri nikimaliza kuzungumza sijaliongelea. Tujiandae kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Tujiandae kuhesabiwa, tutoe ushirikiano kwa mawakala wetu wanaokuja kutuhesabu, kwa sababu unapohitaji kuhudumia hata ni familia yako, hata yani ili unataka kuwahudumia watu ni lazima ujue ni watu wangapi, ili kusudi uweze kuangalia huduma gani unatakiwa kuwapelekea. Kwa hiyo naomba maafisa wa usafirishaji wote mkoa wa Mwanza wajiandae kuhesabiwa na wananchi wetu wote, na tuendelee kuwa mabalozi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu.
Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.